Mimi nilichogundua, ukiniangalia bila wivu ndo utajua nafanana na Davido kabisa.
Nafahamu.
Yaani ukiniangalia ukatoa wivu kidogo ni Davido mtupu.
Ukatoa hivi kidogo. Davido.
Ukiongeza wivu, niamini mimi utaniona Tom Daktari.
Tom Daktari.
Ndio maana wengine wananiona Tom Daktari, mwingine si Mbeumo wa nani wa Manchester, ni kulingana na ukiweka wivu.
Lakini wa Manchester ukiweka wivu.
Yes, lakini kiukweli zile nguo ni za Davido kabisa.
Za Davido kabisa.
Mimi sikufichi. Kwa nini niseme uongo?
Yaani zile ambazo alivaa kabisa mwenyewe.
Ni zenyewe. Na ndio maana ukiangalia mimi nilioivaa niliimodoa kwa sababu Davido ana mwili. Kwa hiyo nilivyoimodoa, aliyekuwa na imodoa kidogo alibana
Alibana juu kidogo chini ikawa.
chini ikawa.
Nimeona anasema nguo kama ipo kwenye henga bwana.
Kwa hiyo zile nguo ni kwamba aliyemdesignia mimi ni mshikaji wangu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo alipomaliza tukio akamkabidhi akamwachia.
Sure. Akamwachia.
Sasa kuna msanii mmoja naye alikuwa anazitaka, sio akazirogea hata sijui. Kwa hiyo mimi nikapanda dau nikampa kiela fulani yule mshikaji akaniachia.
Upande dao. Mshikaji. Kumbe baada ya Davido kumaliza show alizirudisha kwa mshikaji.
Yes, alimwachia.
Hakuhitaji.
Angeenda nazo wapi kwa mfano wewe?
Hawezi kurudia nguo.
Zile nguo azipeleke wapi? Kwa sababu sasa hivi alikuwa na safari tena anaenda nani London.
London.
Sasa zile atavaa London zile.
Atavaa London.
Kwa hiyo zile nguo aliachiwa. Alivyoachiwa mimi ndo nikamwahi kwa sababu mshikaji wangu akaniambia nazo.
Kamwai mwana.
Nikamwambia kuna event naomba niruke nazo.
Niruke nazo.
Kuna msanii kazitaka hapa.
Na kulikuwa na list ya wasanii ambao walikuwa wanataka wapande dau kwa mshikaji.
Ah, wengi sana nilionyesha bwana. Wasanii wanazitaka. Alafu nikawa nawaza wao wanazipeleka wapi?
Wanazililia.
Au wanataka ku mambo yetu yale nini kuchukua vinyota.
Mambo waje kidogo sasa chukua nyota ya Davido.
Nikamwambia nipe mimi hizo. Obio.
Zina jasho la Obio.
Lakini sasa hivi ndo mimi Obio.
Ade.
Na zile nguo si kwa nini? Ukizivaa unaanza kuona wasanii wa Tanzania ni wadogo.
Wadogo.
Si kwa nini tu. Yaani mimi nilivyozivaa ile siku kwanza nikawa na waona kina Diamond ni wadogo, kina Alikiba ni wadogo.
Ni wadogo. Ni wadogo.
Nikaanza kuwaza ndo maana alipofika Bongo hakuwatafuta.
Hakuwa.
Yuko sawa.
Yuko sawa.
Yuko sawa.
Na ulivyovaa tu zile nguo kaanza kuona kwamba
Niliona watu ni wadogo sana I see. Kwanza media kidogo nikatae. Yaani zile nguo kwanza ukizivaa unahisi media pia huna haja ya kuhojiwa.
Una sio level yako tu.
Yeah, kwa hiyo kiukweli zile nguo za kiobio na mimi nikiwa Obio wa Tanzania ukizivaa unaanza kujiona uko mbele.
Obio.
Yes.
Hii ni baada ya Davido kuja Bongo na ukajiona kama kuna namna unafanana na mshikaji au ilianza kitambo?
Mimi nilipozaliwa watu wakawa wananiita Davido.
Hii kamba au yenyewe? Ndio ulipozaliwa.
Amna, nilipokuwa mdogo bwana. Nilipokuwa mdogo shuleni walikuwa wananiita Davido, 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 Davido.
Davido.
Sasa nimeona ngoja nitupie udavido kama kweli nafanana nao. Si nimeona watu wananiita Obio sasa hivi.
Ukapiga.
Kwa hiyo hapa namtafuta tu Chioma.
Unaona. Chioma unaona kokoto lile likakaa kabisa.
Kokoto sasa lile unajua bwana ndo kinachoniponza. Kwanza nimegundua nitafute niwe na kokoto la ukweli, na kingine ambacho natakiwa kuwa nacho natakiwa nile sasa.
Ni ule sasa. Upate mwili kidogo wa Davido.
Yani unajua kwa sababu na Davido gani akipigwa na upepo anaanguka bwana. Yeah, kwa hiyo hapo kiufupi ni kwamba Davido kama wale ambao nilikuwa nataka niandae tamasha kwa wale ambao hawakwenda kumuona Davido, mimi na timu yangu tumeorganize tutafanya show bure.
Ndafanya show. Hii inafanyika Mbeya au hapa hapa? Sasa unatafuta watu wa Kyela.
Yeah, hii nataka no, hawa tuwapige wa Njombe kwanza.
Wa Njombe kwa.
Twende Njombe tukapiga show kwa sababu nikienda kama Davido hawezi kuamini kama sio yeye.
Show. Sio
Niamini mimi watu wa Njombe. Haya, tunapiga pesa.
Kwa sababu na wewe tunaenda kupiga show Mbeya.
Njombe tunapiga kwa kina Kipotoshi Kyela. Kipotoshi unamuona mshamba mshamba yule. Mimi naambia naokota kina Kipotoshi na ukoo wake wote na familia yake na ndugu Chief Goodlove Kyela nzima inanijua mimi OBO.
Na ndugu zake Chifu Godlove.
Tunapiga hela.
Napiga hela mapema tu.
Nakwambia. Kwa hiyo show ya kwanza ni Kyela na Njombe.
Itakuwa Kyela na Njombe.
Na Njombe. Tukitoka pale tunaingia kwa Wasukuma kule wenzangu wale. Hawezi jua.
Obio tour.
Obio tour is coming soon.
Hatari sana.
Noma sana.
Sawa mzee wangu, tumegusa sana huko kwa Davido ndugu yangu, lakini mwisho wa siku kuna jambo kubwa sana la kijamii ambalo umelifanya na ndugu zako wa Prime Store.
Naam. Yes.
Kwanza ilikuwaje? Yaani sio rahisi kwamba siku ya Valentine sisi twende mtaani tukamtafute mama ambaye tunaona mazingira yake kidogo nini, tumsupport sehemu.
Yes. Mimi huwa napenda kusema kwamba mapenzi ya kweli yako kwa mama. Mama ndo mtu wa kwanza kumpenda. Sio mamangu wa kunizaa, lakini ni ana represent wa mama wengi ambao wanafanya kazi kwa ajili ya kusomesha, kulea familia. Kama ulivyosikia mama ni single mother, na bahati nzuri anapambana ili kulisha familia yake.
Yeah.
So mimi niliwaza kwamba Tusiwe tu tunaonesha upendo kwa watu ambao tunawapenda kama wapenzi wetu. It is okay tunawaonesha upendo kwa sababu tuko nao siku zote, lakini siku kama ya leo nikasema kwa nini tusitafute mama ntilie? Wengine sisi wenye maisha ya chini tumekula sana kwa mama ntilie, si umeelewa? Na kwa hiyo ni maisha ambayo nayajua na wanavyopambana, kama anavyokuambia anaweza kauza mpaka sasa hivi toka asubuhi ameuza shilingi 15,000 tu. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji kuwaonesha upendo, kuwasapoti biashara ambazo wanazifanya. Nikasema bebi wangu mimi, sawa, nimempa zawadi nyingi za kutosha. Sasa hii hebu ngoja nikarudishe kwa jamii kwa kuungana sasa na Prime Store. So mimi ni balozi, nikawapigia simu, nikaongea nao, nikawaambia kwa nini tusifanye moja mbili tatu, wakasema ni nzuri. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuwaambia Prime Store sasa tupelekeeni hii friji kwa mpenzi wangu. Nikaona lakini
Sasa kwenye upande huu ambao watu wengi sasa wameukimbilia siku ya leo kwa mabebi mama na nini, wewe hujamfanyia kitu kabisa siku ya leo?
Ni mpenzi wangu. Kwanza mimi mpenzi wangu nimeshampa zawadi toka jana. Sema mimi sipendi sana kuposti vitu vya mahusiano kwa sababu mimi Kiredio ni mshikaji wangu. Kilichomtokea Kiredio, nimejifunza mambo mengi kwamba mwanamke sio biashara.
Usimuentertain mwanamke.
Don't entertain women. Mwanamke yeyote yule ana uwezo wa kubadilika muda wowote. Kwa hiyo the way unavompromote mwanamke wako ndo hivyo hivyo anavyozidi kuondoka mbele yako.
Mbele yako.
Unavomposti DM zinakuja za watu wengi. Mimi nimekaa mgodini, nawajua wale wa baba wa migodi.
Umeangalia.
Kwa hiyo kumDM dada wangu akamtumia milioni 2 ya pipi, hawezi kunisikiliza.
Milioni 3.
Kwa hiyo nimempa zawadi, lakini pia watu tubadilike. Valentine Day sio kwa ajili ya wapenda nao tu, yaani kwa mapenzi unaweza ukampa mtu yeyote kuonesha upendo. Kwa hiyo wale ambao leo watawaposti wapenzi wao, sawa, siku wameibiwa wasilalamike, sio, umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukawa unamposti mpenzi wako umempa zawadi ya ua la shilingi 150,000 na unamposti kabisa serious, unaposti mpenzi wako kashika 150,000, wakati kuna mashikaji huku wasela, wao DM yake wakiingia wanatuma kwanza milioni kwanza ya vocha, umeelewa?
Milioni ya vocha.
Kwa hiyo waendelee kuwadanganyishia maua wapenzi wao, halafu sisi tulioko nyuma hatuposti wapenzi wetu, lakini tunawapenda kuliko wanaowaposti.
Wapenzi kuliko ambaye.
Yes.
Moja kati ya big mistake ambayo ameifanya mshikaji wako Kiredio ni hiyo kumuentertain mwanamke.
Kiredio bwana, kwa kweli.
Lakini pia tujue final leo na yeye anatoa.
No. Anatoa nini?
Watu wanasema inawezekana tena akawa ya V bwana, tumechezeshwa.
Ya V. Sasa
Ikitokea leo Kiredio amemtambulisha Valentine wake na ikawa ni V, wewe binafsi utaipokeaje?
ni V. Mimi nitafurahi sana. Yaani moja ya penzi kipindi linaanza niko nalo. Mimi na Kiredio tulikuwa washikaji sana. Mpenzi wangu na mpenzi wake Kiredio ni marafiki, walikuwa marafiki sana. Kwa hiyo mimi na Kiredio tumesolve sana kesi za mahusiano.
Mahusiano yenu.
Mimi na solve kesi yake na mpenzi wake, mimi ana solve ya kwangu na ya.
Na mpenzi wake.
Kwa hiyo mimi natamani sana hata kama wasiporudiana leo, mimi ni mtu wa kwanza naomba wawe pamoja, wanaendana sana.
Wapo.
Alafu mimi nilikuwa nawakubali sana ile kapo yao, sio, umeelewa ya. Na nilikuwa na save kidogo kidogo kwa ajili ya harusi ya Kiredio na V.
Ya Kiredio na V.
Mpaka sasa hivi na milioni 5. Sasa si nitampa nani?
So unampa nani?
Nimesave kwa ajili ya zawadi, sio, umeelewa, ya harusi ya V na Kiredio.
Zawadi kwenye siku ya harusi yao Kiredio.
Sasa kama watakuwa wameachana kweli seriously, watanitafutia nani nimpe ile hela ambayo nimesave.
Wale wana ambao wana comment huwa wanatupia kwenye Instagram comment kwamba ile pisi bwana sio hadhi ya Kiredio. Wanamchukuliaje Kiredio?
Ni watu tu ambao wamenunua simu mwaka jana. Sawa? Watu ambao wamemiliki simu kipindi cha nyuma Kiredio na V wanajitafuta. Sawa, 2023, kwa sababu wameanza kuleta 2023. I know. Sawa? Kwa hiyo walikuwa huwezi ukasema hawaendani. Sio, umeelewa? Sema Kiredio tu ni kwamba yeye mwili wake Kiredio hata ale nini hawezi kunenepa yule baba.
Kuna nini?
Yani ni nature tu, yeye ni kimbaombao hivyo. Yani kama tu nilivyo mimi. Mimi na Kiredio kunenepa labda mtu dunge sindano. Sio, umeelewa? So yeah, kwa hiyo kusema hawaendani sio kweli, wanaendana.
Noma sana.
Na V pia warudi nyuma, V wa 2023. Sio, umeelewa?
Ukishamuona Vee 2023, ukamwona Kiredio 2023, ndio utajua nani anaendana na Kiredio. Wanaendana vizuri sana. Yeah.
Tumalize hapa kwenye ile list ambayo amekuwa akiposti Kiredio ambayo alikuwa anaendesha kama challenge. Kuna mdada ambaye umemwona ambaye anaweza kureplace nafasi ya Kiredio?
Hakuna hata mmoja. Wale wote hamna. Wa kumreplace nani V?
V, yeah.
Pale hamna. Sijaona mwanamke anayemfikia V pale. Yeah, kwanza wale wamepoa sana.
wote aliopost
Wamepoa sana. Yeah.
Wamepoa.
Mimi sijaona, nisiwe Nyama nyama fulani.
nyama nyama fulani.
We V unamchukuliaje we V? V ni chombo.
V ni chombo.
Yeah, kwa hiyo Kiredio kawekeza matofali pale. Yeah, kwa hiyo sijaona mimi, sijaona, yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.